Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa CCM ya kata ya Nyasubi, ambapo kubwa kabisa ilikuwa ni kugawa kadi za kielektroniki ambazo ni kadi mpya na za kisasa ambazo leo tulikuwa tunazitoa kwenye kata yetu. Zoezi hili kwa kata ya Nyasubi tulilifanya na wilaya nzima tulifanya 2018. Hivyo leo tumeamua tukusanyikane hapa kama wana Nyasubi kwa ajili ya kuweza kutoa hizi kadi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, zoezi limeenda vizuri na kila mwana CCM ambaye kadi yake imepata nafasi ya kufika kwenye awamu hii ya kwanza amepata kadi yake. Lakini pia kuna kadi zingine ambazo zitafika awamu nyingine. Kwa hiyo tunaamini kabisa zitafika na kila mwana CCM aliyojisajili atapata. Lakini usajili haujaishia hapo. Bado wana CCM wanasajiliwa kwenye mifumo ya kielektroniki kwa sababu kuna maafisa TEHAMA wapo kwenye chama chetu. Kwa hiyo kwa wana CCM ambao bado hawajajisajili waje ili wajipatie kadi za kisasa kabisa za namna hii. Kwa hiyo ukishasajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki unapata kadi ya namna hii ambazo zina access na mambo mengi tu. Tutakuja kuambieni siku kadi zinazidi kwenda, namna ambavyo zinafanya kazi na namna ambavyo zitakuwa na matumizi ya aina gani. Kwa hiyo faida zake ni hizo.
Ya leo tulikuwa na mkutano mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Nyasubi. Lengo letu kubwa tulikuwa ni kuwapatia wana CCM wote kadi mpya za kielektroniki ambazo kata yangu ya Nyasubi imebahatika kupata kadi 527, ambazo ukiangalia kwa kweli mimi niwapongeze makao makuu kwa kazi ambayo pia wameifanya kubwa kuikumbuka kata yangu ya Nyasubi. Kwa hiyo pia niendelee kuwaomba tu waendelee kufyatua hizi kadi kwa spidi, kwa sababu leo wamefurahi sana wana CCM wa kata hii na wamekishukuru sana chama na wameendelea kuonyesha uaminifu wao mkubwa. Tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pesa nyingi anazoleta na miradi mikubwa ambayo pia inafanyika na mingine ambayo inaendelea kufanyika. Tunavyo vituo vya afya, tunacho kikubwa kabisa hapo kwenye kata yetu ya Nyasubi. Watu wanatibiwa kwa haraka zaidi. Mtu ambaye alitakiwa aende pale kwenye hospitali yetu ya manispaa hapo inabidi atibiwe tu pale kwenye kituo chetu cha afya pale. Lakini vile vile tunaona jinsi gani ambavyo miradi kama vile barabara inaendelea kutengenezwa, maji yanagawiwa kwa spidi kubwa kabisa na kuasa katika wilaya yetu. Kwa hiyo hizo zote ni juhudi na pesa ambazo anazoendelea kuzitoa. Sasa kitu ambacho pia tumejaribu kukubaliana leo na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa kata yangu ya Nyasubi, tunatoka nje kwenda kufanya mikutano ya hadhara. Na hivi ndivyo tumewaelekeza kuanzia wenye viti wa serikali za mitaa. Ninayo mitaa yangu mitatu, nikimaanisha kuna Sango, kuna Nyasubi Kati pamoja na Nyakato. Nimetoa maelekezo kama mwenezi wa chama kupitia maelekezo ya chama ya kwamba tunaanza kufanya mikutano kuanzia tarehe 24, 25 mpaka 26. Mikutano hiyo itakuwa ni mikutano ya ndani ya chama, lakini pia tutakuwa na mikutano ya hadhara. Tunataka hao wenye viti waseme rais amefanya nini kwenye maeneo yao.